Wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa KCPE wana hofu ya kukosa karo kutokana na hali ya umaskini kutoka kwa wazazi wao. Wanji Sostin na taarifa hiyo.
Ni katika kijiji cha Maloe, eneo bunge la Webuye Magharibi, twakutana na familia ya David Barasa. Marafiki na majirani wanasherehekea ushindi wa mwanao kwa kuandikisha alama bora zaidi katika shule ya msingi ya Maloo tangu uanzilishi wake. Picha za hapa nyumbani ni taswira kamili ya uchochole. Barasa anatueleza kuwa kati ya watoto wake saba ni wane wamefanikiwa kuandikisha matokeo bora, ila katika shule za upili huambulia alama ya cha ondoa. Haya yote ni kutokana na ukosefu wa karo.
Wengine wenye wametangulia, school fees imenitatiza sana. Wamekuwa wakifanya tu vizuri wakiwa kwa darasa la chini, yani kwa primary, lakini wakati wanaingia sekondari siwezi kulipa hiyo pesa, inakuwa ngumu sana. Sasa inafanya watoto na drop wanakuwa chini.
Challenge ambayo nilikuwa napitia ni school fees. Hawakuwa na school fees ya kutosha, ndiposa wakifika kidato cha pili marks yao inarudi chini.
Kwa sasa wana matumaini kuwa watapata mdhamini baada ya mwanao kuzoa alama 408, wakiomba serikali kusaidia watoto werevu kutoka jamii zisizojiweza.
Naomba tu Mungu akatusaidie ili watoto wasome vizuri.
Anestas Barasa, licha ya uchochole wa familia yake, ana imani kuwa atatimiza ndoto ya maisha yake.
I'm thankful of my teachers' support, my parents and even my religious leaders for supporting me till now. I want to join the prestigious Alliance High School where I will study, and as I will finish my study, I want to be a doctor.
Tangu tumpokee kwa hii shule, kwenye shule darasa la chekechea, amekuwa mtoto mtiifu, anashirikiana na wengine na wenzake vizuri.
Baada ya Anestas Barasa kuandikisha matokeo bora katika mtihani wa KCPE licha ya uchochole wa familia yao, ana matumaini kuwa ataweza kutimiza ndoto yake, na kwa kweli safari ya kesho huanza leo. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.